Ni Teamo Singa Teamo. Dakika ni ya 12. Msikilizaji kupitia 0676511233, 0676511233, 0676511233. Nijuze kupitia namba hizo. Jambo ambalo kutokana na siku ya jana ilikuwa ni siku ya wapenda nao, si ndio bwana? Siku ya jana ilikuwa ni siku ya wapenda nao, tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Kutokana na swala hilo zima ambalo basi wengi na baadhi ya wengi wameadhimisha siku hiyo, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kikadumisha mahusiano yako ya kimapenzi, ikadumisha ndoa yako katika maisha yako? Nijuze kupitia 0676511233 ukashare pamoja nami. Unaweza kunifollow kwa Instagram yangu pale ukaandika Papa Ray Blessing, mambo yakienda fresh, si ndio bwana? Twende sawa bin sawia mpaka tamati mwa kipindi.
Radio 5. Radio 5. Radio 5.
E bwana, japo inasemekana, si ndio bwana, japo inasemekana na kuna nukuu ambayo inatumika sana, uhusiano mzuri hautokei tu peke yake, bali huchukua muda, uvumilivu na watu wawili ambao kikweli wanataka kuwa pamoja, wenye malengo ya kuwa pamoja. Hiyo ni nukuu ambayo inatumika, lakini pia japokuwa watu wanasema kuwa mpenzi ama mapenzi hayana njia moja ya kufuatwa, lakini kuna vitu ambavyo vinajulikana kuchangia katika kuboresha mahusiano baina ya mpenzi. Ninapozungumzia hilo kwamba mapenzi, naweza kusema kwamba mapenzi hayana formula. Mapenzi ni kama maisha. Maisha haina formula. Maisha haina formula. Mapenzi pia hayana formula. Mapenzi haina njia moja ama hayana njia moja ya kufuatwa kwamba nitakuambia kwamba fuata njia hizi kwamba mapenzi yako yatakuwa vyema. Hapana. Lakini kuna vitu ambavyo vinajulikana na vinafahamika, na pia wewe pia msikilizaji unaweza kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinachangia kuboresha mahusiano yako ya kimapenzi, ndoa. Mahusiano ya mapenzi yenye kudumu ni sharti yapandwe katika udongo wenye rutuba, kama ulivyo mmea wowote ule. Yatahitaji maji, yatahitaji kumwagiliwa na pia mbolea kuwekwa ili kukuza ule mmea, ili kukuza kile ambacho kinalelewa, ili kukuza kile ambacho kimepandwa, ili kukuza kile ambacho unatarajia kukipata. Katika mahusiano ya kimapenzi huwezi ukavuna kile ambacho hujakipanda, na zaidi ya yote yanahitaji muda wa kukua kabla ya matunda kuonekana. Upate kulichukua ili kwamba katika mahusiano ya kimapenzi yanawahitaji nyinyi wawili kuwa na muda mzuri ya kukua. Naposema muda mzuri ya kukua, kwamba uwe umekomaa katika yale mahusiano. Kuna mambo ambayo lazima myapitie kabla hata ya matunda ya mahusiano yenu kuonekana. Lazima mkue, ufahamu. Mwanamke, binti, lazima ukue kifikra, kiufahamu, lisha ubongo wako, kula chakula cha ubongo, fikirisha akili yako kila wakati, chukua changamoto, ukue kifikra, kuwa kimawazo, kuwa kimahusiano. Katika kuna kipindi ambacho kitapita kusionekane na matunda lolote la kuhusiana na mahusiano yako.
Sawa, yapo mambo kama hayo, yapo. Lakini kwa siku ya leo msikilizaji, nitakujuza tu njia tano ambazo nahisi kwamba ama nadhani nawe pia utapitisha kwamba inaweza ikaboresha mahusiano yako ya kimapenzi, ikaboresha ndoa yako. Mambo matano tu nitakujuza.
91.3 5FM Dar es Salaam. 98.8 5FM Tanga.
Bwana, jambo la kwanza kabisa na ni jambo ambalo ni la kawaida, sawa, ni jambo la kawaida sana, ni simple sana na wote wanajua, watu wengi wanajua kwamba ni lenyewe lipo hilo, lakini kiukweli kwamba linadumisha mahusiano ya kimapenzi, yanadumisha mahusiano ya wanandoa. Uaminifu. Uaminifu ama kumwamini mwenza wako ni jambo la msingi sana katika kudumisha mahusiano. Na siku zote usimshuku mpenzi wako kuwa si mwaminifu bila ushahidi wowote, jambo ambalo watu wengi sana katika mahusiano ya kimapenzi wanakosea na wanakosa muda ama wanakosa namna ya kutambua hili kwamba ile halisi ama uhalisia wa mtu kumshuku mpenzi wako ama kuwa na mashaka na mpenzi wako bila ushahidi wowote. Unamshuku tu from nowhere, from no reason, unamshuku. Kushukiwa, kukosa uaminifu pasipo ukweli inasononesha sana na kumkosesha raha mpenzi wako. Hata kama ni wewe ukashukiwa na mpenzi wako bila sababu, pasipo na ushahidi, pasipo na ukweli, inasononesha sana. Ni jambo ambalo linasononesha sana. Imesema kwamba ama wanafalsafa walisema hivi na walitoa mawazo yao kwamba wa mawazo ya kibinadamu, unachokifikiria na kuamini kinatokea. Unachokifikiria na kuamini kinatokea. Hao ni wanafalsafa wa mawazo ya binadamu, ya kibinadamu, kwamba unachokifikiria na kuamini kinatokea. Unachokifikiria na kukiamini lazima kitokee. Ni sawa na jambo lini hofu, kama hofu. Hofu ni hali, ni situation, ni hisia fulani hivi, lakini katika hofu inaweza ikakujengea tukio. Hofu inaweza ikakujengea jambo. Hofu inaweza ikakuundia kitu mbele yako na ukakiona, japokuwa hakipo katika uhalisia, ila hofu inaweza ikakuonyesha kwamba kuna jambo. Halikadhalika na wewe uwe mwaminifu na mwenye kusema ukweli mara zote. Ongeeni juu ya mipango na mawazo yenu bila kufichana. Msifichane, ongeeni pamoja. Watambulishe kwa wapenzi wako, kwa ndugu zako, jamaa na marafiki zako wa karibu, ili kumpa mwenzako amani. Rafiki yako unayo, mtambulishe kwake. Ndugu zako wewe watambulishe kwa mpenzi wako. Ni jambo ambalo moja ambalo linaweza likampa amani, kuwa na amani ndani ya moyo wake. Kupitia 0676511233 unaweza kushare pamoja nami chochote kile ambacho kinaweza kikafaa kikatustahili kwa saa, kwa muda huu. Share pamoja nami chochote kile ambacho unacho. Jambo la pili, weka muda kwa ajili ya mwenzi wako, weka muda kwa sababu ya mpenzi wako.
Siku zote wanasema kwamba mahusiano mazuri kati ya wapenzi yanahitaji muda wa wapenzi hao kukaa pamoja sana. Wapenzi wasio na muda wa kukaa wana hatari ya kupoteza mvuto wa mahusiano yao na hivyo kuhatarisha uhai wa mapenzi yao kati yao wawili. Watu ambao hawakai pamoja hawana muda, hana muda na mpenzi wake, hana muda na mwenzi wake, wana hatari, wapo katika hatari hatihati ya mahusiano yao kufariki. Anaweza akatokea mtu akawa na muda na mwenzi wako kwa sababu ya hiyo situation ambayo umeijenga wewe, ukajikuta mahusiano yako yameanguka na umesalitiwa. Kama wapenzi wapo mbali mbali, basi wanahitaji kuweka muda wa kuongea kila inapowezekana. Sawa eh? Kama wapo mbali ama kama upo mbali na mpenzi wako, mpenzi wako yuko mkoa mwingine, mpenzi wako yuko mkoa mwingine, kwa mfano yupo Dodoma, wewe upo Kilimanjaro, upo Arusha, mnahitaji kuwa na wakati, hata ikiwezekana kila siku mpate wakati, muda wa kuongea kila inapowezekana. Tafuta muda wa kutoka pamoja na mpenzi wako, hata kama mtaenda mkahawa, yani hata kama ni mgahawani mkaenda mkanywa chai au juisi tu, inatosha sana, inawaweka karibu. Hata mkatoka tu mkaenda hata kwa rafiki kwenda kumsalimia, mpo pamoja, inatosha. Sio kwamba mpaka umtoe umpeleke sijui wapi pakubwa pakubwa sana, hapana, no. Lakini pia jambo la tatu, msikilizaji, ulikamata hili, nitakuja kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao umenitumia kwenda nambari 0676511233. Langu jina ni Raymond William. Mawasiliano. Mawasiliano ni muhimu sana baina ya wapenzi wawili. Mawasiliano ni muhimu, jambo la muhimu sana na njia ya muhimu sana kwa wapenzi. Hata kama umebanwa na kazi, pata dakika chache za kuongea na mpenzi wako na kumtakia hali, kumjulia hali. Andika hata ujumbe wa maneno au barua pepe basi, mwambie mpenzi wako ulipo kila mara inapobidi, ili kumjengea imani na wewe na kumpa amani moyoni mwake. Tuma ramani ya mahali ulipo, kwa wale wenye smartphone. Kama unatumia ile simu ya smartphone, si ndio za Android, tuma location kwenye WhatsApp, tuma wapi, ili mradi tu kujenga uaminifu, kujenga amani ndani ya moyo wake. Mawasiliano ni ufunguo wa kudumisha upendo siku zote, siku zote, popote pale ulipo, mawasiliano ni ufunguo wa kudumisha upendo. Wakati kuwasiliana na mpenzi wako ama mpendwa wako, kumbuka kwamba upendo ni muhimu. Ongea toka moyoni na si kwa ajili ya kutimiza wajibu tu. Usiongee kwa sababu unatimiza wajibu wa kuongea naye. Hapana, ongea kutoka moyoni naye, kwani mpenzi wako atajua tu kama hakuna mahaba katika mawasiliano yenu, hivyo kutolea faida ile inayotegemewa, si ndio? Chukua hiyo. Na siku zote upate kuelewa kwamba mawasiliano mengine ni yale ya kuelezana yaliyo moyoni mwako, kumweleza mpenzi wako kile ambacho unakifeel, kumweleza mpenzi wako kile ambacho unakifikiria, kile ambacho unakiwaza, kile ambacho unajisikia, the way unajisikia juu yake, kumwelezea, si ndio? Mweleze mpenzi wako linalokusibu ili kupata ufumbuzi wa pamoja. Wapenzi wanaoongea kwa utulivu siku zote lazima watakuwa pamoja, lazima watakwenda mbali. Lakini pia jambo la nne, zawadi. Ni vitu baadhi ambao nime tips tu baadhi ambazo nimeamua kukujuza kwa siku ya leo, kutoka kumaliza siku ya wapenda nao Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni siku ambayo huadhimishwa na wapenda nao kila mwaka ifikapo tarehe kama ya jana. Zawadi, bwana, nikuambie tu kwamba tafuta kitu cha kumpa mpenzi wako. Si lazima kiwe na thamani kubwa sana, inaweza ikawa pipi au matunda.
Kitu chochote, zawadi ni zawadi. Sawa. Na siku zote ngoja nikujuze mwanaume, mwanamke, asilimia kubwa ya wanawake wana kitu kidogo tu kinawafurahisha, kidogo sana, sio kitu cha thamani sana, lakini kitu kidogo sana huwafurahisha sana. Mnunulie zawadi kile inapowezekana, hasa unaposafiri au katika siku yake ya kuzaliwa. Siku kama hizo jaribu hata kujali, hata kama siku za kawaida basi itakuwa ni ngumu kwako, lakini katika siku hizi jaribu kujali unaposafiri, siku yake ya kuzaliwa ama tukio lolote katika maisha yake. Lakini pia jambo la mwisho kwa siku ya leo msikilizaji, ni uonyeshe upendo wako kwake. Onyesha upendo wako kwake. Onyesha. Kila mtu ana jinsi yake tofauti ya kuonyesha upendo, lakini vyovyote itavyokuwa ni jambo la muhimu sana kuonyesha hisia zako kwa mpenzi wako. Vyovyote vile, kila mtu ana namna yake ya kuonyesha kwamba ni jinsi gani anampenda mpenzi wake, lakini kwa vyovyote vile ni jambo la muhimu sana kuonyesha hisia zako kwa mpenzi wako. Sana sana sana. Mara nyingi wapenzi wa muda mrefu wanasahau juu ya hili. Wale ambao wanakaa katika mahusiano kwa muda mrefu wanaingiliwa na roho ama tabia ya mazoea, ya kuzoea hali kwamba ni simple, si hivi tu jambo la hivi. Hapana. Maneno kama nakupenda au majina ya mahaba kama mpenzi au la azizi yanachangia sana kuonyesha mapenzi na kumfanya mwenzi wako kujisikia vizuri. Maneno yapo mengi ambayo yanatumika mengi sana, mengi mengi, wengine wanayatengeneza, wengine wanatumia. Kama wewe na mpenzi wako kuna maneno yenu ambayo mnayatumia tu ambayo ni yenu nyie, sio kwamba kuna umati inatumia ama umma inatumia yale maneno yanajulikana. Hapana, yenu tu ambayo mmeamua kuyatengeneza, ambayo mnaamini kwamba yatawapa furaha, yatawafariji, mtafurahi. Maneno haya yanaposemwa kwa hisia halisi toka moyoni, niamini kwamba maneno haya yanaposemwa kwa halisia, kwa uhalisia na kutoka moyoni, yana mchango mkubwa sana katika kuboresha mahusiano yako ya kimapenzi. Yana mchango mkubwa sana katika kuboresha mahusiano yako ya kimapenzi. Langu jina ni Raymond William. Ni follow kwa Instagram yangu Papa Ray Blessing. Hii ni Radio 5 Bin Sawia kupitia 0676511233. Share pamoja nami nitakuja kusoma ujumbe wako mfupi wa SMS na tutakwenda sawa wote. Wapo ni wimbo wake Diamond Platnumz akikwambia lala salama. Mmoja kati ya watu ambao walioomba wimbo. Nitarejea kusoma ujumbe wako mfupi wa SMS, lakini pia kupokea simu yako.